Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika sababu nyingine ambayo iliyofanya Waislamu wawe hawana sauti, wasiwe na nguvu, ni kwamba sisi Waislamu tumeacha manhaji yetu tukafuata manhaji ya watu wa Gharbi au tukawaigiza wa Gharbi wasiokuwa Waislamu. Leo utapata Muislamu ana jina zuri, jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, lakini haridhii na jina kama lile, huligeuza akajiita Maradona, ambaye kwamba ni kafiri. Leo Muislamu utapata anaitwa Fatima, lakini abadilisha jina kama lile anaita Diana, kwa sababu ya miigizo ambayo kwamba iliyopo. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia, wala takunu kalladhina nasullaha fansahu anfusahum wa khudtum kalladhi khadhu. Katika kajeli ambayo Mwenyezi Mungu aliyotupa ni kwamba tumeingia kama wale ambao kwamba waliopotea njia, wa khudtum kalladhi khadhu. Muislamu ataka ajivunie na turathi zake na Uislamu wake. Leo malasaf, hata katika maisha ambayo kwamba tunaotafuta hatuko tayari kwenda katika miji ya Kiislamu, tuenda katika miji ambayo kwamba isiokuwa Uislamu. Kila mmoja aenda mbio ili afike katika mji usiokuwa Uislamu. Leo utapata Muislamu hata usomi wake anaposoma madigrii na PhD katika nchi ambazo za Kiislamu, lakini huona hazina thamani kuliko kwenda kusoma Oxford au kusoma New York. Huona zile ndizo zina thamani zaidi kuliko hizi ambazo kwamba ni za Kiislamu. Huu ni ugonjwa mkubwa ambao kwamba umetuingia Waislamu. Tufuate manhaji ya Bwana Mtume Muhammad, tuigize masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatashabahu fa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falah. Tujifananishe na watu wema, hata kama hatui kama wao, lakini kule kujifananisha na wao ni bora. Tuache kujifananisha na watu wasiokuwa, waliochukiwa, waliokasirikiwa na Allah jalla jalaluhu. Tutakapokuwa ni watu wa hali kama hini, basi hatulaumu mtu mwingine, tujilaumu wenyewe, kwa sababu yule mmoja katika mashairi asema, ummati kam sanami majjatihi lam yakun yahmilu tuhura sanami la yulamu dhi'bu fi udwanihi in yakun ra'i aduwa alghanam. Mbwa mwitu halaumiwi wakati anapofanya uadui wa nyama, ikiwa mwenye kumchunga mnyama yeye mwenyewe ni adui wa nani? Wa mnyama. Wa kulaumiwa ni yule mchungaji anayechunga wale nyama wa mbuzi wa ng'ombe. Asilaumiwe mbwa mwitu kuwapiga, kwa nini? Kuwavamia wale wanyama, kwa sababu mbwa mwitu alipata nafasi kumvamia mnyama kwa kuwa mchungaji wa mnyama alikuwa ni adui wa mnyama wenyewe. Kwa hivyo wasilaumiwe wale wanaotupiga vita, wale waliotukalia, wale wanaotupeleka mbio, bali twajilaumu wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni maadui wa turathi zetu, na wale ambao maadui zetu wakapata mwanya wakaingia wakatufanyia uadui, kwa kuwa wenyewe tulianza kupiga ngoma na wao wakacheza. Kwa hivyo wafuata wasiokuwa Waislamu ni moja katika tatizo ambalo limetufanya sisi Waislamu tuwe ni wanyonge. Ukitaka kuwa ni mtu mwenye kuheshimika na kuwa na sauti, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu ametupa kiegezo chetu na role model wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika manhaji tuliowekewa. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.